Ya Rabb, ya man yara ma fi ad-damiri wa yasma'u, anta ar-raqibu likulli ma yutawaqqa'u. Sal alwahata al-khadraa wal-ma'a jariya, wa hadhihi as-sahara wal-jibala ar-rawasiya. سل الروض مزدانا، سل الزهر والندى، سل الليل والإصباح والطير شاديا، وسل هذه الأنسام والأرض والسماء، وسل كل تسمع الحمد ساريا. جن هذا الليل وامتد سرمدا، فمن غير ربي يرجع الصبح ثانيا. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه كان وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye kumkera na kumudhi na kumwasi Mola wake. Amma maudhuu khutbah Inwanuha yaqul Ramadhanul Karim jami'atu taqwa. Ramadhanu madrasatu taqwa wa Ramadhanu dawratu taqwa. Anwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu wa anwani inatuambia ya kuwa Ramadhani ni chuo kikuu cha uchamungu. Ramadhani ni madrasa ya uchamungu. Ramadhani ni semina tosha kabisa ya uchamungu. Naam, nastati'u an nasila ila daraja taqwa. Ndiyo ndugu Muislam, kupitia katika funga zetu ndiyo tunaweza kufikia daraja ya uchamungu. Wa hiya akbaru ahdafi as-siyam, na miongoni mwa malengo makuu kabisa funga ni kufikia katika daraja ya uchamungu. Idhan limadha nasumu? Nafsaka ayuha saimu, limadha nasumu? Ewe mfungaji, hebu jiulize nafsi yako, kwa nini tunafunga? Kwa nini tumeamrishwa kufunga? Aljawab fi qawlihi ta'ala fi surati al-Baqara al-aya raqam 183. Jawabu moja kwa moja inatoka katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, katika sura ya pili Al-Baqara 183 aya nambari, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza waziwazi katika aya hii malengo makuu, alhadaf walgharad walghayatu siyam. Sema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam alaykum as-siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar 'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa man tatawwa'a khayran fa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, da min Allahi ila iman, ni wito toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea watu maalum, kuelekea kwa watu makhsus, nao ni watu wa imani. Almunadi huwa Allah, aliyenadi Allah, walmunada ala aliman, na wale walionadiwa katika ni wale watu wenye imani. Aya iliyokuja ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, takriban mara 88 hadi 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, hakufuridha alaykumus siyam. Na kutiba, maneno yote mawili yanajulisha Kwamba funga ni lazima, lakini kutiba ni lazima ya lazima uliopangwa, usiopanguka, ulioandikwa, umepitishwa. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Na amesema ndani ya Qur'ani, anapopanga jambo na akaliandika halibadiliki tena. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga juu yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Hapo sasa Muislam, tega masikio vizuri, angalia lengo kuu la funga. Khatibu wa Ijumaa iliyopita amesema kwa nini tunafunga, nini lengo la kufunga? Nami nazungumzia lengo yenyewe, lengo kuu ya kufunga Waislamu. Akasema mmefaradhishiwa funga na wamefaradhishiwa wale wa kabla yenu ili mupate kufikia daraja ya uchamungu. Miongoni mwa kama walivyoeleza wanawazuoni, yako malengo kadhaa na sababu kadhaa na hikma kadhaa zinazotupelekea sisi kufunga. Ama lengo kuu ni kufikia daraja ya uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, cha kushangaza katika aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala jamaa Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karimati thalathata ashya, mambo matatu makubwa kabisa katika Uislamu wetu Allah ameyakusanya katika aya moja. Aya hii peke yake 183 katika sura ya pili Al-Baqara. As-siyam, al-iman kwanza, wasiyam pili funga, wataqwa kisha uchamungu. Imani, funga na uchamungu, haya matatu yamekusanywa katika aya moja ndani ya Qur'ani nzima. Huwezi kukuta vitu hivi vitatu vikikusanywa pamoja katika aya moja isipokuwa katika aya hii ya sura. Enyi mlioamini, idhan as-siyamu la yakhussu ahla al-iman. Hii ina maana ya kuwa funga mhusu kila mwenye imani. Asiyekuwa Muislamu akisema awasindikize Waislamu na afunge, funga yake haikubaliki. Al-iman. Fama huwa al-iman ayuha al-muslim? Yaqulu ulamau al-aqidati wat-tauhid, wanawachuoni wa aqida, wanawachuoni wa tauhid wanatufahamisha ya kuwa tafsiri ya imani huwa al-imanu huwa tasdiqun biljinan wa nutqun billisan wa amalun biljawarih wal arkan. Hizi ndio ibara na tafsiri sahihi ya imani. Imani tasdiqun biljinan, amini kupitia katika moyo, wa nutqun bilisan, na kutamka kwa ulimi, wa amalun biljawarihi wal arkan, na imani ni kufanya kutenda matendo mazuri kwa kutumia viungo vyako na matendo yako. Al-imanu yazidu wa yanqus, imani huwa hupanda na hushuka kama walivyotufundisha ulamau tauhidi wal aqida, wakasema ya kuwa yazidu bi ta'ati rrahmani wa yanqusu bi ta'ati shaitani, huzidi imani kwa kumtii Allah, hupungua imani kwa kumtii shetani. Na katika ibara nyingine, imani huzidi kwa kumtii Allah na hupungua kwa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nambari 183 Al-Baqara, Allah ameanza na imani. Kwa nini?
Kwa sababu funga inahitaji imani. Haiwezi kukubalika funga ya mtu wala uchamungu wa mtu wala chochote cha mtu mpaka kwanza awe imani, awe na imani, tena imani iliyokamilika. Walimanu mahalluhu alqalbu, imani pahala pake ni moyoni. Leo tutapata siri kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala imani, funga, uchamungu amevikusanya katika aya moja. Jawabu ni kwamba imani pahala pake ni moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Mabedui walisema sisi tumeamini. Qur'ani ikawapingia ikasema msiseme tumeamini, semeni kwanza tumesilimu. Kusilimu kwanza ndiko kuamini. Jisalimisheni kwa Allah, baada ya kusilimu ndio imani itakuja, kwani bado imani haijajikita katika nyoyo zenu. Imani pahala pake ni moyoni, kama alivyosema mmoja katika ulamau tauhid, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani, imani si kuvaa mavazi mazuri, majoho, maviremba kuonyesha kwamba wewe sasa ni muumini. Vaa utakavyovaa, bado vazi lako halionyeshi ya kuwa wewe ni mtu wa imani au wewe imani yako iko kiasi fulani. Imani ni kile kinachotulia, kinachotulizana katika nyoyo na kikasadikishwa kwa vitendo. Imani ni kuamini moyoni, kutamka mdomoni na kufanya kwa vitendo. Nafunga vile vile. Baada ya imani, aya ya pili imezungumzia as-siyam. Ya ayyuhalladhina amanu al-iman, kutiba alaykumus siyamu as-siyam, was-siyamu mahalluhu al-qalbu. Nafunga ndugu zangu, pahala pake ni moyoni. Hakuna anayeweza kujua ya kwamba nani leo kafunga katika sisi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Funga ni siri baina ya Allah na mja wake. Kwani wangapi ambao hawafungi? Na ukimwona ana ekti anafunga, na chumbani kwake anapika na anakula, kuwaonea aibu watu na kuwaogopa viumbe, ambapo muumba anamuona bila ya kizuizi. Imani ni siri baina ya Allah na mja wake, na funga ni siri baina ya Allah na mja wake. Wattaqwa, na uchamungu nao vile vile ni siri baina ya Allah na mja wake. Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, la farqa liarabiyin ala ajami, hakuna tofauti baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu mbele ya Allah illa bittaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu. Akasema wattaqwa hahuna, na ucha Mungu jamani uko hapa. Akawa anaelekeza kifuani, wa ashara ila sadrihi sharifi thalathan, akaelekeza kidole chake katika kifua chake mara tatu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa, ucha Mungu uko hapa. Idhan funga, imani ni siri baina ya Allah na mja wake na pahala pake moyoni. Na funga ni siri baina ya mja na Mola wake na pahala pake ni moyoni. Na ucha Mungu ni siri baina ya mja na Mola wake na pahala pake moyoni. Ndugu zangu Waislamu, tumepata kujua imani maana yake kukiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi, kuonyesha kwa vitendo, vitendo vya kiimani. Ama funga maana yake nini? Na hili Si geni kwenu, kwa sababu mwezi kama huu tafsiri ya funga huwa husemwa na mashekhe mbalimbali. Kilugha, asiyamu lughatan al-imsaku, ni kujizuia na kitu chochote, kama ilivyokuja katika suratu Maryam. Bibi Maryam Allah alipompuliza akaweza kubeba ujauzito pasina kukutana na mwanamume, akamwambia baada ya kujifungua, utakapokutana na mtu yoyote mwambie ya kuwa nimeweka nidhiri ya kufunga. Funga ya pale ni kujizuia, kujizuia kwa pale si kujizuia kwa chakula na kwa maji na kwa vitendo la ndoa, kama mimi na wewe tulivyofunga hivi leo. Akasema, wa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, waambie mimi nimeweka nidhiri kwa Allah ya kufunga. Kisha akafafanua funga ya aina gani, akasema falan ukallima alyawma insiya, leo hii siko tayari kumsemesha mtu yoyote, funga yangu nimejizuia na kuongea. Ama kisheria funga huwa al-imsaku عن جميع المفترات في نهار رمضان تقربا وتعبدا لله جل في علاه. Kisheria ni kujizuia na vyote vinavyobatilisha funga mchana kutwa wa Ramadhani kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah na kwa nia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya uchamungu? Ndiyo hasa mahalu shahid na nukta muhimu kabisa katika khutba yetu ya leo. Lengo ya kufunga mimi na wewe tufikie daraja ya uchamungu. Huenda katika sisi wako wasiojua uchamungu ni kitu gani, ili uonekane mchamungu, ili uwe mchamungu uwe una sifa gani? Sikiliza ulamaul umma wanasemaje juu ya tafsiri sahihi kabisa ya uchamungu. Qala ahadu ahli alilm, attaqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Ni sentensi fupi kabisa. Uchamungu ni mstari mmoja, tafsiri yake maana yake Allah akuone katika hali ambayo yeye anairidhia. Daima Mola wako akuone, akukute, akutazame ukiwa katika hali ile ya yeye kufurahia na kuridhika. Ina maana unapokuwa msikitini wewe una alama za uchamungu, upo sehemu ya ambayo Allah anaridhia. Ukiwa unasoma Qur'ani, Allah anakuangalia ukiwa unafanya jambo lenye kumridhisha. Ikiwa unakwenda kuzuru mayatima, kitendo ambacho Allah anakiridhia. Ikiwa unakwenda kusali tarawih, Allah anakiridhia. Ama utakwenda disco, utakwenda mpirani, utakwenda kwenye pool table, utakwenda kucheza dumna, utakwenda kucheza karata. Hukumu nafsi yako na uniambie kitendo kile, hali ile, Allah anapokutazama anaridhia au anachukia? Ucha Mungu, jitahidi uishi vile anavyotaka Mola wako, akuone katika hali anayoitaka na asikuone katika hali ambayo haitaki. Hii ndiyo tafsiri iliyofupi kabisa juu ya neno zima la uchamungu. Ama khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ibnu ammi Rasulillahi wa sihru Rasulillah, ni mtoto wa ami yake Mtume Muhammad. Baba yake Ali na baba yake Muhammad ni ndugu, na vile vile ni mkwe wa Mtume Muhammad. Ali ibn Abi Talib sahabiyun jalil min sahabati Muhammad ibn Abdullah, ni sahaba mtukufu katika masahaba wa Mtume Muhammad. Aliulizwa juu ya neno la uchamungu, ametoa tafsiri akasema uchamungu ni mambo manne tu.
Na hii ndiyo ikawa inafanya kazi kweli kweli katika vitabu vya ulamaul umma. Sikiliza vizuri, uchamungu ni mambo manne. Wewe leo uko katika funga ya 12, lengo lako la kufunga ili uweze kufikia daraja ya uchamungu kama Allah alivyotutaka. Sasa sikiliza ishara nne, alama nne, sifa nne za uchamungu. Attaqwa arba'atu ashya. Uchamungu ni mambo manne. Hisabu ya kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, kumfagilia kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Akitajwa unastuka. Nani ana sifa hiyo? Nani ambaye leo anafanya kosa anaambiwa Allah kosa hili kalikemea katika sura fulani, akasema kadhaa na kadhaa na kadhaa, akaogopa mtu, akalia mtu, akazimia mtu kwa sababu ya kusikia tamko la Allah. Mangapi Allah anakataza katika zama hizi, mimi na wewe ndio wa kwanza kuzifikia. Bali tathmini inaonyesha tunawaogopa wanadamu wenzetu, viumbe wenzetu kuliko tunavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza vizuri. Leo unaweza ukawa katika eneo unatembea zako, ghafla utasikia marufuku kupita eneo hili, ni eneo la jeshi, amri na wala si ombi. Bango kubwa limeandikwa. Utarudi huko ulikotoka, utake usitake. Amri imetolewa na mwanadamu. Ukikaidi amri ile utakula mitama, utapigwa virungu, kwa sababu mwanajeshi anatisha. Nenda katika ofisi za watu, alafu utakuta kuna sehemu imeandikwa hakuna kuvuta sigara, na wewe kiwashowasho cha kuvuta sigara kimekupata. Wallahi naapa nikiwa ndani ya mimbari ya Ijumaa, huwezi kuwasha sigara yako ndani ya ofisi ya mtu mheshimiwa. Utatoka, utakwenda nje kupiga pafu mbili tatu na utarudi. Angalia nidhamu, angalia heshima, angalia namna tunavyotii amri za watu. Allah mangapi ameamrisha, tunayafata? Mangapi ameyakataza? Tena tathmini inaonyesha bora angesema jamani muzini, sisi tungesema madama umesema mzini, sisi hatuzini. Jamani nishirikisheni, madama umesema tukushirikishe, sisi kinyume kinyume hatukushirikishi. Sasa jamani mdhulumu watu, sisi tutasema hatudhulumu watu. Kinyume kile alichokataza mimi na wewe tunakifanya. Ni jambo la kushangaza sana na kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wanaogopa viumbe. Wangapi wamebadilika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Wanasali sala tano, wanavaa mavazi mazuri ya Kiislamu, wanaacha mambo yao. Mwenye kimada mzinifu anamrudisha mwanamke yule kwao, anasema mwezi mtukufu. Hajui ya kuwa mwezi ni kama yeye wameumbwa. Muumba haogopeki kama mwezi ambayo ni kiumbe unavyoogopeka. Jana kwenye majira ya saa 4 usiku kuna mtu alinifata, aliniambia kuna kipindi cha mziki katika TV. Kitu ambacho kimemshangaza wale wanaotangaza mziki ule, bandika bandua, sasa tunaweka mziki fulani, watu wanapiga simu wanasema fulani zaidi. Wamebadilika na wao, eti wanavaa hijabu, wanafunika vichwa. Nikasema wanaruka nini? Wanakanyaga nini? Wanaruka mkojo, wanakanyaga kinyesi. Huu ni mwezi mtukufu, wanafunika vichwa vyao, wanavaa baibui, alafu wako ndani ya studio wanasimamia mziki na kujaji watu wanavyocheza. Hebu niambie, baibui aliyoivaa, hijabu aliyovaa, kichwa alichokifunika ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya mwezi? Kwa ajili ya mwezi. Kwa hivyo uchamungu kwanza kabisa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hiyo kama unayo, una sifa ya uchamungu.
Usije ukasema mimi namwogopa Mungu. Kila mtu anadai anamwogopa Mungu. Angalia Ibilisi anasemaje? Falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqibaihi qala inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab. Ibilisi anasema inni akhafu Allah, mimi namwogopa Allah. Jamani, kweli anamwogopa Allah? Angelikuwa anamwogopa angekataa kumsujudia Adam. Si kila anayesema mimi namwogopa Allah akawa ni mkweli juu ya kile alichokisema, kwa sababu Iblis katangulia kasema mimi namwogopa Allah, wakati vitendo vyake vinaonyesha hamwogopi Allah. Katika sura nyingine anasema inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa kweli kweli Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Hii ni sifa ya kwanza ya uchamungu. Ama sifa ya pili ya uchamungu, waridha bilqalil, kuridhika na kile kichache alichokuruzuku. Wangapi ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hali ambayo amewaruzuku? Bali tathmini inaonyesha mwenye 100 anatamani apate 1000, mwenye 1000 anatamani apate 100,000, mwenye 100,000 anatamani apate 1,000,000, mwenye 1,000,000 anatamani apate 100, na mwenye 100 anatamani apate bilioni, mwenye bilioni anatamani apate trilioni. Wangapi ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema anazowaruzuku? Ikiwa huna shukrani mbele ya Mola wako, wallahi wewe huna sifa ya uchamungu. Allah anamwambia Daud na Suleiman, i'malu ala Dauda shukra, ewe Daudi na familia yako, juu ya neema nilizokupeni. Kwanza nimewafanya kuwa manabii watupu katika familia yenu, alafu nikakupeni na ufalme juu na neema mbalimbali. Basi nishukuruni kweli kweli juu ya neema hizo. Wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Hii ni sifa ya pili ya uchamungu, aridha bilqalil, kukinai. Ndugu zangu, tamaa ndio iliyopelekea leo watu wanadhulumu. Tamaa ndio imepelekea watu leo wanawaibia Waislamu wenzao. 90%, tunaweza tukasema 90 au asilimia kubwa wa wafanyakazi wa kawaida ni wachache mno waaminifu katika kazi zao. Wengi wao wanadhulumu na kuiba mali za Waislamu wenzao. Kisa ni nini? Naiba kistaili, naiba kisomi, hakuna anayenigundua kwa mtindo huu, hakuna anayenijua. Yuko msomi wa wasomi, yuko juu ya mbingu ya saba, anakuona anachokifanya. Riba, nini chanzo cha kuingia katika riba kama sio tamaa? Kutaka maisha mazuri ya fasta fasta. Miliki chochote utakachomiliki katika ulimwengu huu, utaondoka. Hata pete uliovalishwa siku ya ndoa yako utavuliwa na mashekhe siku ambayo utakoshwa na utakamuliwa na utatolewa uchafu katika tumbo lako, utarudi kama ulivyokuja. Ama jambo la tatu la uchamungu, walamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani tukufu. Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa kibla chao? Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa dira yao? Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa kioo chao? Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa katiba chao? Wangapi? Bali hata katika mwezi ulioteremshwa Qur'ani, tathmini inaonyesha wako katika sisi tena wengi kweli kweli, ambao mwezi utaingia mpaka utakwisha, juzuu 30 hatosoma, hatohitimisha Qur'ani hata msahafu mmoja toka mwezi umeanza mpaka umekwisha. Bali tathmini inaonyesha wapenzi wa Qur'ani wako wachache. Angalia katika mwezi huu wa Ramadhani, madrasa mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashekhe mbalimbali huandaa mashindano ya Qur'ani.
Alafu angalia zile kumbi na zile holi namna zinavyojaa, alafu nenda uwanja wa Taifa, angalia kule wanavyojaa kuliko huko. Bali kuna vidume na waita vidume, maisha yao hawajawahi kwenda katika holi kwa ajili ya kwenda kuangalia Qur'ani inavyosomwa. Akienda ujue kuna harusi kapewa kadi na fulani, na yeye anamuogopa. Ukimkuta ameenda amekwenda holini, anakwenda kucheza disco au tarabu au upuuzi. Alimamu Shafi'i alikuwa akisoma Qur'ani kila siku, anahitimu msahafu mara mbili, juzuu 60 kwa siku moja. Kwa nini? Alikuwa akiipenda Qur'ani, alikuwa ana spidi kubwa sana ya kusoma Qur'ani. Ama mimi na wewe, juzu amma unaweza kukabidhiwa toka saa 1 asubuhi na mtu anakwenda mjini atarudi mpaka saa 7 mchana hujamaliza. Kwa nini huna spidi nzuri katika kusoma kitabu cha Allah? Kwa nini hukujifunza kitabu cha Allah? Katika ibada za Uislamu, funga na Qur'ani vitawatetea watu wao siku ya Kiyama. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama. Funga itasimama itamtetea mtu wake, Qur'ani itasimama itawatetea watu wao. Bali sisi tunajua Allah hajazaa wala hajazaliwa, hana ndugu, hana jamaa. Lakini katika hadithi imekuja Mtume anasema Allah ana jamaa zake. Allahu akbar, ana jamaa zake. Subhanallah, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Nani watu wa Allah? Brazil? Nani watu wa Allah? Mheshimiwa Messi na ndugu zake? Nani watu wa Allah? Bongo Star Starch? Nani watu wa Allah? Ahlul Quran, watu wa Quran ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hawana thamani katika ulimwengu wa sasa. Leo akiambiwa fulani yule pale katoka Marekani kasoma miaka 10, watu wanamfagilia na utasikia mashallah kasoma huyu Marekani miaka 10. Lakini ukimwambia fulani kahifadhi Qur'ani nzima, alafu anajua zile qiraati zote na sauti zote, ahkamu zote, mashallah, asante, mashallah, tuombee dua bwana. Inaishia hapo, hapewi tena hizo sifa anazopewa wengine. Ndugu zangu Waislamu, Jumapili inayokuja kesho kutwa, katika ukumbi wa Sabasaba kuna mashindano ya Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo ujionee watu wanavyosoma Qur'an. Njoo uone mtoto mwenye umri wa miaka 12, 13 hadi 14 amemeza msahafu wote kichwani. Mlinganishe na mtoto wako unayemwendekeza nyumbani. Kwa nini asifanane na yule? Tatizo ni wewe, mtoto unampeleka kusoma uzungu, kusoma mambo yasiyokuwa na maana. Mtoto wako amepiga hatua katika masomo ya Kiingereza, anaongea Kizungu kuliko lugha yake aliyozaliwa nayo, na pengine mzazi anamsemesha kwa lugha ya Kiingereza yule mtoto, wakati wote wawili si wazungu. Lakini Qur'ani haina mpango katika familia kama hiyo. Njoo uone, angalau huenda ukajifunza na wewe ukapata uchungu ukawapeleka watoto wako kuhifadhi Qur'ani tukufu. Ama sifa ya nne ya uchamungu, walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho. Ikiwa una sifa hizi nne, ukamwogopa kweli kweli Allah, ukawa unaridhika na kile hali aliyokupa, humkufuru hata kidogo, chochote atakachokujalia wewe alhamdulillah. Na jambo la tatu, Qur'ani umeienzi, umeisoma. Na jambo la nne, umejiandaa na siku ya mwisho. Hakika sifa hizi nne ukiwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kukujalia wewe kuwa mcha Mungu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe na sifa hizi nne, atufikishe katika daraja ya ucha Mungu, ajalie Ramadhani itukute mpaka iondoke hali ya kuwa sisi tumeitumikia vizuri na kuifaidi ndani yake vizuri na kufikia katika daraja ya uchamungu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'du, Ha ana a'udu ilaykum usikum wa nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah. Wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasina lah. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, ninarudi kwa mara ya pili tena kwenu kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba yake tukufu, ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi ya kufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko tayari kupokea matendo isipokuwa kwa mcha Mungu. Katika suratu Al-Maida Allah anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anapokea kwa wacha Mungu tu, kwa asiyekuwa mcha Mungu hapokei chochote kutoka kwake. Na ametufahamisha ya kuwa dunia ikitaka usalama imche Allah. Inasema aya katika Suratul Maida aya nambari 65, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lakaffarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Walau anna ahla alqura amanu, laiti watu wa vijiji ya Rabb ya man yara ma fi ad-dhamiri wa yasma'u, anta ar-raqibu likulli ma yutawaqqa'u, sal alwahata al-khadraa wal ma'a jariya, wa hadhihi as-sahara wal jibala ar-rawasiya, سل الروض مزدانا، سل الزهر والندى، سل الليل والإصباح والطير شاديا، وسل هذه الأنسام والأرض والسماء، وسل كل تسمع الحمد ساريا. جن هذا الليل وامتد سرمدا، فمن غير ربي يرجع الصبح ثانيا. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه كان وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار.
إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekumkera na kumudhi na Mola wake. Amma mawdu'u khutbah عنوانها يقول رمضان الكريم جامعة التقوى. رمضان مدرسة التقوى ورمضان دورة التقوى. Anwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, anwani inatuambia ya kuwa Ramadhani ni chuo kikuu cha uchamungu. Ramadhani ni madrasa ya uchamungu. Ramadhani ni semina tosha kabisa ya uchamungu. Naam, nastati'u an nasila ila daraja taqwa. Ndiyo ndugu Muislam, kupitia katika funga zetu ndiyo tunaweza kufikia daraja ya uchamungu. Wa hiya akbaru ahdafi as-siyam, na miongoni mwa malengo makuu kabisa funga ni kufikia katika daraja ya uchamungu. Idhan limadha nasumu? Nafsaka ayuha saimu, limadha nasumu? Ewe mfungaji, hebu jiulize nafsi yako, kwa nini tunafunga? Kwa nini tumeamrishwa kufunga? Aljawab fi qawlihi ta'ala fi surati al-Baqara al-aya raqam 183. Jawabu moja kwa moja inatoka katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, katika sura ya pili Al-Baqara 183 aya nambari, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza waziwazi katika aya hii malengo makuu, alhadaf walgharad walghayatu siyam. Sema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam alaykum as-siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar 'iddatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin waman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, da min Allahi ila iman, ni wito toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea watu maalum, kuelekea kwa watu makhsus, nao ni watu wa imani. Almunadi huwa Allah, aliyenadi Allah, walmunada ala aliman, na wale walionadiwa katika ni wale watu wenye imani. Aya iliyokuja ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, takriban mara 88 hadi 90 ndani ya Qur'ani tukufu. Enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, hakufuridha alaykumus siyam. Na kutiba, maneno yote mawili yanajulisha kwamba funga ni lazima, lakini kutiba ni lazima ya lazima uliopangwa, usiopanguka, ulioandikwa, umepitishwa. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Na amesema ndani ya Qur'ani, anapopanga jambo na akaliandika halibadiliki tena. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa funga juu yenu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Hapo sasa, Muislam, tega masikio vizuri, angalia lengo kuu la funga. Khatibu wa Ijumaa iliyopita amesema kwa nini tunafunga, nini lengo la kufunga? Nami nazungumzia lengo yenyewe, lengo kuu ya kufunga Waislamu. Akasema mmefaradhishiwa funga na wamefaradhishiwa wale wa kabla yenu ili mupate kufikia daraja ya uchamungu. Miongoni mwa kama walivyoeleza wanawazuoni, yako malengo kadhaa na sababu kadhaa na hikma kadhaa zinazotupelekea sisi kufunga. Ama kuu ni kufikia daraja ya uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, cha kushangaza katika aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala jamaa Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karimati thalathata ashya, mambo matatu makubwa kabisa katika Uislamu wetu Allah ameyakusanya katika aya moja. Aya hii peke yake 183 katika sura ya pili Al-Baqara. As-siyam, al-iman kwanza, wasiyam pili funga, wataqwa kisha uchamungu. Imani, funga na uchamungu, haya matatu yamekusanywa katika aya moja ndani ya Qur'ani nzima. Huwezi kukuta vitu hivi vitatu vikikusanywa pamoja katika aya moja isipokuwa katika aya hii ya sura. Enyi mlioamini, idhan as-siyamu la yakhussu ahla al-iman. Hii ina maana ya kuwa funga mhusu kila mwenye imani. Asiyekuwa Muislamu akisema awasindikize Waislamu na afunge, funga yake haikubaliki. Al-iman. Fama huwa al-imanu ayuha al-muslim? Yaqulu ulamau al-aqidati wat-tauhid Wanawachuoni wa aqida, wanawachuoni wa tauhid wanatufahamisha ya kuwa tafsiri ya imani huwa al-imanu huwa tasdiqun biljinan wa nutqun billisan wa amalun biljawarih wal arkan. Hizi ndio ibara na tafsiri sahihi ya imani. Imani tasdiqun biljinan, amini kupitia katika moyo, wa nutqun bilisan, na kutamka kwa ulimi, wa amalun biljawarihi wal arkan, na imani ni kufanya, kutenda matendo mazuri kwa kutumia viungo vyako na matendo yako. Al-imanu yazidu wa yanqus, imani huwa hupanda na hushuka kama walivyotufundisha ulamau tauhidi wal aqida, wakasema ya kuwa yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani, huzidi imani kwa kumtii Allah, hupungua imani kwa kumtii shetani. Na katika ibara nyingine, imani huzidi kwa kumtii Allah na hupungua kwa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nambari 183 Al-Baqara, Allah ameanza na imani. Kwa nini? Kwa sababu funga inahitaji imani. Haiwezi kukubalika funga ya mtu wala uchamungu wa mtu wala chochote cha mtu mpaka kwanza awe imani, awe na imani, tena imani iliyokamilika. Walimanu mahalluhu alqalbu, imani pahala pake ni moyoni. Leo tutapata siri kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala imani, funga, uchamungu amevikusanya katika aya moja. Jawabu ni kwamba imani pahala pake ni moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Mabedui walisema sisi tumeamini. Qur'ani ikawapingia ikasema msiseme tumeamini, semeni kwanza tumesilimu. Kusilimu kwanza ndiko kuamini. Jisalimisheni kwa Allah, baada ya kusilimu ndio imani itakuja, kwani bado imani haijajikita katika nyoyo zenu. Imani pahala pake ni moyoni, kama alivyosema mmoja katika ulamau tauhid, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani si kutamani, imani si kuvaa mavazi mazuri, majoho, maviremba kuonyesha kwamba wewe sasa ni muumini. Vaa utakavyovaa, bado vazi lako halionyeshi ya kuwa wewe ni mtu wa imani au wewe imani yako iko kiasi fulani. Imani ni kile kinachotulizana katika nyoyo na kikasadikishwa kwa vitendo. Imani ni kuamini moyoni, kutamka mdomoni na kufanya kwa vitendo. Nafunga vile vile. Baada ya imani, aya ya pili imezungumzia as-siyam. Ya ayyuhalladhina amanu al-iman, kutiba alaykumus siyamu as-siyam, was-siyamu mahalluhu al-qalbu. Nafunga ndugu zangu, pahala pake ni moyoni. Hakuna anayeweza kujua ya kwamba nani leo kafunga katika sisi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Funga ni siri baina ya Allah na mja wake. Kwani wangapi ambao hawafungi? Na ukimwona ana ekti anafunga, na chumbani kwake anapika na anakula, kuwaonea aibu watu na kuwaogopa viumbe, ambapo muumba anamuona bila ya kizuizi. Imani ni siri baina ya Allah na mja wake, na funga ni siri baina ya Allah na mja wake. Wattaqwa, na uchamungu nao vile vile ni siri baina ya Allah na mja wake.
Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, la farqa liarabiyin ala ajami, hakuna tofauti baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu mbele ya Allah illa bittaqwa, isipokuwa kwa uchamungu. Akasema wattaqwa hahuna, na uchamungu jamani uko hapa. Akawa anaelekeza kifuani, wa ashara ila sadrihi sharifi thalathan, akaelekeza kidole chake katika kifua chake mara tatu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa. Idhan funga, imani ni siri baina ya Allah na mja wake na pahala pake moyoni, na funga ni siri baina ya mja na Mola wake na pahala pake ni moyoni, na uchamungu ni siri baina ya mja na Mola wake na pahala pake moyoni. Ndugu zangu Waislamu, tumepata kujua imani maana yake kukiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi, kuonyesha kwa vitendo, vitendo vya kiimani. Ama funga maana yake nini? Na hili si geni kwenu, kwa sababu mwezi kama huu tafsiri ya funga huwa husemwa na mashekhe mbalimbali. Kilugha, asiyamu lughatan al-imsaku, ni kujizuia na kitu chochote, kama ilivyokuja katika suratu Maryam. Bibi Maryam Allah alipompuliza akaweza kubeba ujauzito pasina kukutana na mwanamume, akamwambia baada ya kujifungua, utakapokutana na mtu yoyote mwambie ya kuwa nimeweka nidhiri ya kufunga. Funga ya pale ni kujizuia, kujizuia kwa pale si kujizuia kwa chakula na kwa maji na kwa vitendo la ndoa, kama mimi na wewe tulivyofunga hivi leo. Akasema, wa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, waambie mimi nimeweka nidhiri kwa Allah ya kufunga. Kisha akafafanua funga ya aina gani, akasema falan ukallima alyawma insiya, leo hii siko tayari kumsemesha mtu yoyote, funga yangu nimejizuia na kuongea. Ama kisheria funga huwa al-imsaku عن جميع المفترات في نهار رمضان تقربا وتعبدا لله جل في علاه. Kisheria ni kujizuia na vyote vinavyobatilisha funga mchana kutwa wa Ramadhani kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah na kwa nia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya uchamungu? Ndiyo hasa mahalu shahid na nukta muhimu kabisa katika khutba yetu ya leo. Lengo ya kufunga mimi na wewe tufikie daraja ya uchamungu. Huenda katika sisi wako wasiojua uchamungu ni kitu gani. Ili uonekane mchamungu, ili uwe mchamungu, uwe una sifa gani? Sikiliza ulamaul umma wanasemaje juu ya tafsiri sahihi kabisa ya uchamungu. Qala ahadu ahli alilm, at-taqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Ni sentensi fupi kabisa. Uchamungu ni mstari mmoja, tafsiri yake maana yake Allah akuone katika hali ambayo yeye anairidhia. Daima Mola wako akuone, akukute, akutazame ukiwa katika hali ile ya yeye kufurahia na kuridhika. Ina maana unapokuwa msikitini wewe una alama za uchamungu, upo sehemu ya ambayo Allah anaridhia. Ukiwa unasoma Qur'ani, Allah anakuangalia ukiwa unafanya jambo lenye kumridhisha.
Ikiwa unakwenda kuzuru mayatima, kitendo ambacho Allah anakiridhia. Ikiwa unakwenda kusali tarawih, Allah anakiridhia. Ama utakwenda disco, utakwenda mpirani, utakwenda kwenye pool table, utakwenda kucheza dumna, utakwenda kucheza karata. Hukumu nafsi yako na uniambie kitendo kile, hali ile, Allah anapokutazama anaridhia au anachukia? Ucha Mungu, jitahidi uishi vile anavyotaka Mola wako, akuone katika hali anayoitaka na asikuone katika hali ambayo haitaki. Hii ndiyo tafsiri iliyofupi kabisa juu ya neno zima la uchamungu. Ama khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ibnu ammi Rasulillahi wa sihru Rasulillah, ni mtoto wa ami yake Mtume Muhammad. Baba yake Ali na baba yake Muhammad ni ndugu, na vile vile ni mkwe wa Mtume Muhammad. Ali ibn Abi Talib sahabiyun jalil min sahabati Muhammad ibn Abdillah, ni sahaba mtukufu katika masahaba wa Mtume Muhammad. Aliulizwa juu ya neno la uchamungu, ametoa tafsiri akasema uchamungu ni mambo manne tu, na hii ndiyo ikawa inafanya kazi kweli kweli katika vitabu vya ulamaul umma. Sikiliza vizuri, uchamungu ni mambo manne. Wewe leo uko katika funga ya 12, lengo lako la kufunga ili uweze kufikia daraja ya uchamungu kama Allah alivyotutaka. Sasa sikiliza ishara nne, alama nne, sifa nne za uchamungu. Attaqwa arba'atu ashya. Uchamungu ni mambo manne. Hisabu ya kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, kumfagilia kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Akitajwa unastuka. Nani ana sifa hiyo? Nani ambaye leo anafanya kosa anaambiwa Allah kosa hili kalikemea katika sura fulani, akasema kadhaa na kadhaa na kadhaa, akaogopa mtu, akalia mtu, akazimia mtu kwa sababu ya kusikia tamko la Allah. Mangapi Allah anakataza katika zama hizi, mimi na wewe ndio wa kwanza kuzifikia. Bali tathmini inaonyesha tunawaogopa wanadamu wenzetu, viumbe wenzetu kuliko tunavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza vizuri, leo unaweza ukawa katika eneo unatembea zako, ghafla utasikia marufuku kupita eneo hili, ni eneo la jeshi, amri na wala si ombi, bango kubwa limeandikwa. Utarudi huko ulikotoka, utake usitake. Amri imetolewa na mwanadamu. Ukikaidi amri ile utakula mitama, utapigwa virungu, kwa sababu mwanajeshi anatisha. Nenda katika ofisi za watu, alafu utakuta kuna sehemu imeandikwa hakuna kuvuta sigara, na wewe kiwashowasho cha kuvuta sigara kimekupata. Wallahi naapa nikiwa ndani ya mimbari ya Ijumaa, huwezi kuwasha sigara yako ndani ya ofisi ya mtu mheshimiwa. Utatoka, utakwenda nje kupiga pafu mbili tatu na utarudi. Angalia nidhamu, angalia heshima, angalia namna tunavyotii amri za watu. Allah mangapi ameamrisha, tunayafata? Mangapi ameyakataza? Tena tathmini inaonyesha bora angesema jamani muzini, sisi tungesema madama umesema mzini, sisi hatuzini. Jamani nishirikisheni, madama umesema tukushirikishe, sisi kinyume kinyume hatukushirikishi. Sasa jamani mdhulumu watu, sisi tutasema hatudhulumu watu. Kinyume kile alichokataza mimi na wewe tunakifanya. Ni jambo la kushangaza sana na kuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wanaogopa viumbe. Wangapi wamebadilika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Wanasali sala tano, Wanavaa mavazi mazuri ya Kiislamu, wanaacha mambo yao. Mwenye kimada mzinifu anamrudisha mwanamke yule kwao, anasema mwezi mtukufu. Hajui ya kuwa mwezi ni kama yeye wameumbwa. Muumba haogopeki kama mwezi ambayo ni kiumbe unavyoogopeka. Jana kwenye majira ya saa 4 usiku kuna mtu alinifata, aliniambia kuna kipindi cha mziki katika TV. Kitu ambacho kimemshangaza, wale wanaotangaza mziki ule, bandika bandua, sasa tunaweka mziki fulani, watu wanapiga simu wanasema fulani zaidi, wamebadilika na wao eti wanavaa hijabu wanafunika vichwa. Nikasema wanaruka nini, wanakanyaga nini? Wanaruka mkojo, wanakanyaga kinyesi. Huu ni mwezi mtukufu, wanafunika vichwa vyao, wanavaa baibui, alafu wako ndani ya studio wanasimamia mziki na kujaji watu wanavyocheza. Hebu niambie, baibui aliyoivaa, hijabu aliyovaa, kichwa alichokifunika ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya mwezi? Kwa ajili ya mwezi. Kwa hivyo uchamungu kwanza kabisa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hiyo kama unayo, una sifa ya uchamungu. Usije ukasema mimi namwogopa Mungu. Kila mtu anadai anamwogopa Mungu. Angalia Ibilisi anasemaje? Falamma taraat alfi'atani nakasa ala aqibai qala inni akhafu Allaha wallahu shadidul iqab. Ibilisi anasema inni akhafu Allah, mimi namwogopa Allah. Jamani, kweli anamwogopa Allah? Angelikuwa anamwogopa angekataa kumsujudia Adam. Si kila anayesema mimi namwogopa Allah akawa ni mkweli juu ya kile alichokisema, kwa sababu Iblis katangulia kasema mimi namwogopa Allah, wakati vitendo vyake vinaonyesha hamwogopi Allah. Katika sura nyingine anasema inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa kweli kweli Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Hii ni sifa ya kwanza ya uchamungu. Ama sifa ya pili ya uchamungu, waridha bilqalil, kuridhika na kile kichache alichokuruzuku. Wangapi ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hali ambayo amewaruzuku? Bali tathmini inaonyesha mwenye 100 anatamani apate 1000, mwenye 1000 anatamani apate 100,000, mwenye 100,000 anatamani apate 1,000,000, mwenye 1,000,000 anatamani apate 100, na mwenye 100 anatamani apate bilioni, mwenye bilioni anatamani apate trilioni. Wangapi ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema anazowaruzuku? Ikiwa huna shukrani mbele ya Mola wako, wallahi wewe huna sifa ya uchamungu. Allah anamwambia Daud na Suleiman, i'malu ala Dauda shukra, ewe Daudi na familia yako, juu ya neema nilizokupeni. Kwanza nimewafanya kuwa manabii watupu katika familia yenu, alafu nikakupeni na ufalme juu na neema mbalimbali. Basi nishukuruni kweli kweli juu ya neema hizo. Wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Hii ni sifa ya pili ya uchamungu, arridha bilqalil, kukinai. Ndugu zangu, tamaa ndio iliyopelekea leo watu wanadhulumu. Tamaa ndio imepelekea watu leo wanawaibia Waislamu wenzao. Asilimia 90, tunaweza tukasema 90 au asilimia kubwa wa wafanyakazi wa kawaida ni wachache mno waaminifu katika kazi zao. Wengi wao wanadhulumu na kuiba mali za Waislamu wenzao. Kisa ni nini? Naiba kistaili, naiba kisomi, hakuna anayenigundua. Kwa mtindo huu hakuna anayenijua. Yuko msomi wa wasomi, yuko juu ya mbingu ya saba, anakuona anachokifanya. Riba Nini chanzo cha kuingia katika riba kama sio tamaa? Kutaka maisha mazuri ya fasta fasta. Miliki chochote utakachomiliki katika ulimwengu huu, utaondoka. Hata pete uliovalishwa siku ya ndoa yako utavuliwa na mashekhe siku ambayo utakoshwa na utakamuliwa na utatolewa uchafu katika tumbo lako, utarudi kama ulivyokuja. Ama jambo la tatu la uchamungu, walamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani tukufu. Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa kibla chao? Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa dira yao? Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa kioo chao? Wangapi waliofanya Qur'ani kuwa katiba chao? Wangapi? Bali hata katika mwezi ulioteremshwa Qur'ani, tathmini inaonyesha wako katika sisi, tena wengi kweli kweli, ambao mwezi utaingia mpaka utakwisha, juzuu 30 hatosoma, hatohitimisha Qur'ani hata msahafu mmoja toka mwezi umeanza mpaka umekwisha. Bali tathmini inaonyesha wapenzi wa Qur'ani wako wachache. Angalia katika mwezi huu wa Ramadhani, madrasa mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashekhe mbalimbali huandaa mashindano ya Qur'ani. Alafu angalia zile kumbi na zile holi namna zinavyojaa, alafu nenda uwanja wa Taifa, angalia kule wanavyojaa kuliko huku. Bali kuna vidume na waita vidume, maisha yao hawajawahi kwenda katika holi kwa ajili ya kwenda kuangalia Qur'ani inavyosomwa. Akienda ujue kuna harusi kapewa kadi na fulani, na yeye anamuogopa. Ukimkuta ameenda amekwenda holini, anakwenda kucheza disco au tarabu au upuuzi. Alimamu Shafi'i alikuwa akisoma Qur'ani kila siku, anahitimu msahafu mara mbili, juzuu 60 kwa siku moja. Kwa nini? Alikuwa akiipenda Qur'ani, alikuwa ana spidi kubwa sana ya kusoma Qur'ani. Ama mimi na wewe, juzu amma unaweza kukabidhiwa toka saa 1 asubuhi na mtu anakwenda mjini atarudi mpaka saa 7 mchana hujamaliza. Kwa nini huna spidi nzuri katika kusoma kitabu cha Allah? Kwa nini hukujifunza kitabu cha Allah? Katika ibada za Uislamu, funga na Qur'ani vitawatetea watu wao siku ya Kiyama. As-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyama. Funga itasimama itamtetea mtu wake, Qur'ani itasimama itawatetea watu wao. Bali sisi tunajua Allah hajazaa wala hajazaliwa, hana ndugu, hana jamaa. Lakini katika hadithi imekuja Mtume anasema Allah ana jamaa zake. Allahu akbar, ana jamaa zake. Subhanallah, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Nani watu wa Allah? Brazil? Nani watu wa Allah? Mheshimiwa Messi na ndugu zake? Nani watu wa Allah? Bongo Star Starch? Nani watu wa Allah? Ahlul Quran, watu wa Qur'an ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hawana thamani katika ulimwengu wa sasa. Leo akiambiwa fulani yule pale katoka Marekani kasoma miaka 10, watu wanamfagilia na utasikia mashallah kasoma huyu Marekani miaka 10. Lakini ukimwambia fulani kahifadhi Qur'ani nzima, alafu anajua zile qiraati zote na sauti zote, ahkamu zote, mashallah, asante, mashallah, tuombee dua bwana. Inaishia hapo, hapewi tena hizo sifa anazopewa wengine. Ndugu zangu Waislamu, Jumapili inayokuja kesho kutwa, katika ukumbi wa Sabasaba kuna mashindano ya Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo ujionee watu wanavyosoma Qur'an. Njoo uone mtoto mwenye umri wa miaka 12, 13 hadi 14 amemeza msahafu wote kichwani. Mlinganishe na mtoto wako unayemwendekeza nyumbani. Kwa nini asifanane na yule? Tatizo ni wewe, mtoto unampeleka kusoma uzungu, Kusoma mambo yasiyokuwa na maana. Mtoto wako amepiga hatua katika masomo ya Kiingereza, anaongea Kizungu kuliko lugha yake aliyozaliwa nayo, na pengine mzazi anamsemesha kwa lugha ya Kiingereza yule mtoto, wakati wote wawili si wazungu. Lakini Qur'ani haina mpango katika familia kama hiyo. Njoo uone, angalau huenda ukajifunza na wewe ukapata uchungu ukawapeleka watoto wako kuhifadhi Qur'ani tukufu. Ama sifa ya nne ya uchamungu, walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho. Ikiwa una sifa hizi nne, ukamwogopa kweli kweli Allah, ukawa unaridhika na kile hali aliyokupa, humkufuru hata kidogo, chochote atakachokujalia wewe, alhamdulillah. Na jambo la tatu, Qur'ani umeienzi, umeisoma. Na jambo la nne, umejiandaa na siku ya mwisho. Hakika sifa hizi nne ukiwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kukujalia wewe kuwa mcha Mungu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe na sifa hizi nne, atufikishe katika daraja ya ucha Mungu, ajalie Ramadhani itukute mpaka iondoke hali ya kuwa sisi tumeitumikia vizuri na kuifaidi ndani yake vizuri na kufikia katika daraja ya uchamungu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'du, ha ana a'udu ilaykum usikum wa nafsi al-muqassirata fi haqqi Allahi bitaqwa Allah. Wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasina lahu. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, ninarudi kwa mara ya pili tena kwenu kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba yake tukufu, ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi ya kufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko tayari kupokea matendo isipokuwa kwa mcha Mungu. Katika suratu Al-Maida Allah anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anapokea kwa wacha Mungu tu, kwa asiyekuwa mcha Mungu hapokei chochote kutoka kwake. Na ametufahamisha ya kuwa dunia ikitaka usalama imche Allah. Inasema aya katika suratul Maida aya nambari 65, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lakaffarna anhum sayiatihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Walau anna ahla alqura amanu, laiti watu wa vijiji